Show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ndio wewe unafanya kazi hapa.
Eh.
Okay, sasa sisi tuko hapa leo na kuna kitu tunajaribu kuangalia hapa, ndio tulikuwa tunataka tujue kutoka kwako, sababu wewe ndio ulikuwa hapa na wewe ndio unaweza tuambie ukweli wa mambo yenye inaonekana hapa.
Mhm. Mhm.
Kuna hapa CCTV inatuonyesha madam fulani ameingia hapa, na venye aliingia hapa amezunguka zunguka, na hiyo kuzunguka amezunguka akakuja akatembea kwote, kwa sababu ni CCTV inaonyesha.
Mhm. Mhm.
Hata nafikiria akuja hapa, labda ndiye atatuonyesha vizuri.
Kuja
Kuja hapa.
Ingia hapo hiyo.
hapo unajua huyu mama?
Kuja hivi angalia, kuja angalia. Si huyu ni wewe? Hata in fact umevaa tu hizo nguo, si ndio? Hiyo leso.
Eh.
Wewe si ni wewe? Haya, sasa nataka niambie kitu moja hapa. Huyo mama mmeshikana mkono.
Huyu mama unamjua?
Kwanza hizi nini apartment? Hizi milango ni za kazi gani zote ziko hapa? Kwa sababu wewe unalinda hapa. Kuna manyumba za rooms hapa kama za lodging.
Hapo.
Hapa kwa hii plot hii venye iko hii apartment kuna nyumba za lodging nani?
Kuna lodgings hapo.
Wewe anaitwa nani huyo Samata, umeenda wapi?
Samaritan.
Niko hapa.
Nakuuliza hapa kuna manyumba za lodgings hizi za nini?
Hebu kuja hapa Samaritan.
Hapa.
Inaitwa BNB iko.
Hapana, huko hakuna Airbnb.
Hakuna? Na hii ni ofisi.
Zikuangi Airbnb, ni ofisi. Hizi zote ni ofisi.
Ah, nikuulize huyu ni nani?
Mhm.
Si unaona umemshika ni mkono, ni mpenzi wako?
Ah, mimi sijui hata kama ni nani huyu.
Ah. Na hujui ni nani na umemshika mkono, mlikuwa mnashika kwa nini?
Umemshika kwa njia gani?
Ilikuwa imekuja, ilikuwa mimi niko pale getini, nilikuwa naangalia hiyo kazi hapo.
Ah. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo muda nimeona hiyo madam ameingia, nimeona kwa CCTV camera.
Mm. Mm.
Sasa mimi nakaa pale chini, anaangalia CCTV camera kama mtu anapanda huko juu.
Mm. Aha.
Sasa kuangalia hiyo mimi nipanda huko juu, naona hiyo nani hiyo msichana anakimbia huku chini.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na sasa ndio wewe unasema ulimuona kwa CCTV.
Mhm.
Na wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale getini.
Na kwa hiyo gate yake alipita aje na huku kumuona hata mbali kabla afike kwa hiyo kumuona kwa CCTV, na wewe kazi yako ni kulinda pale, alipita aje akafika huku juu na wewe hukumuona?
Ilikuwa na mahali anaenda kidogo.
Mm.
Ama ulikuwa na patrol?
Nani alikuwa ameenda? Wewe ama?
Mimi nilikuwa nazunguka hapa.
Yeah.
So mimi anafanya kazi hapa.
Yeah. Mm.
So lazima nisunguke sasa nione hizo manyumba anakaa.
Oh. Wewe unafanya peke yako mko na wawili labda?
Na mimi niko peke yangu tu.
Mm.
Na nikuulize hiyo
Unafanya full time usiku na mchana?
Ni mchana tu.
Mchana tu.
mchana peke yake.
Na hii masaa si inaonekana ilikuwa jioni sana.
Mchana ile ni usiku.
Ulikuwa unafanya nini hapa kama?
Ilikuwa so anafanya nitoke 6
Eh.
Aha.
saa 12 ya jioni.
Oho.
Oh, ilikuwa jioni.
Sasa lazima saa kuwa giza kidogo.
Oh, sasa wewe ulikuwa unangoja ule mwenye mnabadilishana na yeye ndio utoke.
Eh.
Sasa ulikuwa unazunguka ile ndio uhakikishe umehand over kwa mwenzako kama kila kitu.
Alafu niulize nie niko na nani?
Mm. Sisi.
Ati?
Eh.
Ah, kwanza tujibu maswali yetu alafu tutatujua. Sasa mimi nataka uniambie baada ya kuzunguka hivyo kamaliza, alafu kukakuaje baada ya wewe kuzunguka?
Sasa kuzunguka kuja kusoma kwa CCTV camera, naona sasa msichana sasa ameingia hapo juu.
Mm. Mm. Mhm.
Na hiyo muda ameingia pale juu, ameenda mahali haifai kuingilia.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mimi nimekuja kukuta, namuuliza namwambia kwa anaenda wapi?
Mm. Mm. Mm.
Amesema na ofisi anatafuta hii ya nani?
Yeah.
Ya?
Hii ya kupiga kamera.
Ah.
Sasa kuuliza hivyo,
Sasa ni ofisi ya huyu sasa, ni ofisi ya Samaritan.
Mhm.
Samaritan.
Alikuuliza anaenda wapi?
Nimeuliza amesema na ofisi anaenda kupiga kamera hizi.
Oh.
Sasa mimi nimemwambia
Mm.
Sawa, so utasave kwanza, hiyo imechukua imemaliza hiyo.
mimi sijui hapo.
Mhm.
So yeye alikuambia anataka kuja kwa mahali penye kuna pigangwa kamera. Mm-hmm.
Sasa nimemwambia
Baada sasa ya kumpata, wakati ulikuja ukampata huku juu.
amekuja kufuata huku juu.
Mm.
Na sasa nilikuambia mtu akikuja pale chini kuuliza mahali anapigwa kamera, kwanza wewe unaniambia, sababu sisi tuko na CCTV tungeangalia na tujue ni nani.
Sasa
Mm.
Unaona? Wewe ulimwambia akuje huku na sisi client wetu wenye wanakujanga hapa wanakuanga na namba zetu.
Angalia hiyo nini hapo.
Hiyo muda yeye ameingia, si ulikuwa umesema
Mm.
So hii hapo lazima
alikuwa anapiga round hivi.
Patrol.
uhakikisha na nini hiyo.
Mm.
So napanga hiyo.
Sasa hujamuona kama ameingia. Sasa kufika pale getini, enda kuangalia CCTV camera, anaona mtu ameshapanda huko juu.
So ukipanga hakikisha una mix. So hiyo ingine ndio ina. Mm.
Sasa hiyo muda sasa yuko huko juu, mimi nipande huko juu sasa.
Mm. Mm.
Nakuja kumuta huyu anataka kuteremka kule chini.
Mm. Mm.
Sasa mimi anakimbiza anashika mkono sasa hivi.
Sasa ukimshika mkono ni wakati alikuwa anatoroka
Yeye hiyo muda anataka kutoroka.
na wakati ulirudi na yeye.
Sasa hiyo muda sasa alikuwa anataka kutoroka, anamuuliza wewe ulikuwa umeingiaje hapa?
Mm. Mm. Mhm.
Alafu yeye anasema nimekuja kutafuta nini?
Mm. Mm.
Hiyo mtu hiyo ofisi wa kupiga kamera.
Mm. Mm.
Mimi nimemwambia hapa hairuhusiwi kuingia bila hujaona soja pale nje.
Mm. Mm.
Maana hiyo ni kazi.
Na sasa wakati huo sasa ni umemrudisha, ndiye amekujibu, amekwambia alikuwa amekuja kutafuta studio la kupiga picha. Na hizi funguo zenye alikuwa nazo akiwa anajaribu kufungua fungua, alikuambia zilikuwa za nani?
Ametoa wapi?
Hajasema chochote maana hiyo muda yeye ameenda amerudi hivi yuko kama ameweka vitu zake kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa mfuko.
Na nini yeye mwenyewe alikuambia labda anaitwa nani, ulimjua jina wakati?
Mimi sijajua jina hiyo muda.
Mm.
Sijajua.
Na hakukuambia hata. Mm.
Hiyo muda sasa nimeona sasa kushika mkono. Sasa anaanza kusema anatafuta nini?
Mm. Mm. Mm.
Nyumba.
Mhm.
So ilikuwa amesema kwanza anatafuta mwenye nani?
Studio.
Mm. Mm.
Sasa hiyo muda sasa ameanza sasa kushika nani hii mkono.
Mm.
Sasa anaanza sasa kusema anatafuta nini?
Mm. Mm. Mm.
Nyumba.
Nyumba.
Mhm.
Sasa amemwambia
Sasa nyumba ya yeye kufanya nini? Nyumba ilikuwa nasema tena ni ya?
anataka nani?
Mm.
Anataka aikae huku, ahamie huku sasa.
Mm. Mhm.
Na hizi ziko hapa, nasikia ni ofisi.
Na hizo funguo zenye alikuwa nazo, ulichukua ama alienda nazo?
Na Yeye mimi sijaona funguo.
Mm. O wewe hukuona funguo?
Mimi sijaona funguo. Hiyo muda mimi ameenda kujua ameshaweka nini kwa mfuko.
Mm. Aha.
Kwa hiyo pochi yake.
Mhm.
Sasa hiyo muda sasa mimi ameshika mkono, amemuuliza wewe umeingiaje huku?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo muda sasa naendelea sasa kushika.
Mm. Lakini si usiruke hiyo kisha wenye ruka.
Yeye mimi amemwambia acha kwanza nikushike niongee na nani?
Mm. Ruka, ruka. Mm. Mm.
Na mabosi wapi?
Mm.
Hapa.
Ungeruka utoe hii uweke sound iweke hiyo.
Maana nafikiria wewe sio mtu mzuri.
Mhm.
Maana kupata paka hiyo muda wewe umeingia pale kwa ile kona haifai kuingia, naona sasa wewe sio mtu mzuri.
Mm. Mm.
Sasa anakuwa kitu wewe anafaa.
Mm. Na sasa nikuulize, baada ya we kumuona hapa, umemshika mkono, umemuuliza hiyo mambo yote, venye alitoka chini, sababu lazima wakati huo sasa mliteremka na yeye chini, si ndio? Uliona aje wakati alikuwa pale nje, alikuwa na watu wengine ama pengine alienda kwa njia gani? Kukuja kwenye alikuja pale alikuwa na gari ama alitumia nini kufika hapa? Wewe uliona na pia na nini?
Ilikuwa peke yake tu. Hiyo muda sasa mteremka na yeye.
Wakati nasema kumalizana na yeye, si umeongea na yeye hapa juu, mmefanya ile yote nini, akasema ni nyumba, kuna uwezekano alienda, si ndio? Wakati alirudi kwa gate akitoka pale nje, alikuwa na nani ama alitumia nini kuenda? Alikuwa na gari ama pikipiki?
Ama alichukuliwa na kuna gari ilikuja ikambeba ama
Na nani? Kulikuwa na mtu mwingine?
Ilikuwa hiyo muda yeye anatoka, hakuna kwa badala, hakuna kwa gari, yeye ameenda na mguu.
alienda,
Alitoka tu na mguu akienda. Hakuwa na gari hapa ati amekuja labda na mtu wako na yeye.
Hakuna, sijaona gari yake hapo.
ama huko na gari.
Na wewe sasa kama security wa hapa, baada ya kuona hiyo mambo yote na kazi yako ni kulinda hapa, hatua gani ulichukua sasa kwa hiyo, kwa sababu kulingana
Uliripoti mahali popote?
Sasa hiyo muda sasa yeye ameingia hapo, hiyo muda mimi ameshika mkono.
Mm.
Nimemwambia wewe atoke bila mimi nitoe nani?
Mm.
Nipigie nani?
Mm.
Bosi simu.
Mhm.
Sasa tujue sasa wewe kama wana kitu anataka kufanya hapa.
Mm. Sasa ulikuwa unapigia bosi gani?
Ofisa aliniambia already kama huyo mama ashaenda. Na nilikuwa nimemwambia angeniambia kama huyo mama ako.
Sasa sikiza Samaritan, tulia tulia.
Mimi huwezi fanya kazi hapa.
Unaweza
Tulia kwanza, tulia kwanza nikwambie. Unajua Samaritan unafaa uelewe, wewe hapo, wewe si ni tenant hapa. Wewe umekomboa pia, si ndio? Sasa mimi bosi nauliza si wewe. Wewe ndio umemwajiri ama mwenye? Naongea hii apartment.
Kwa nini hakuniambia wakati aliona huyo mama?
nani
Nisikize kwanza Samaritan.
Si angeniambia wakati alikuwa hapo.
Nisikize kitu naongea hapa.
Tulia tulia,
Godfrey, naweza Samaritan.
Nauliza hii nyumba wewe najua jamaa analinda hapa, si ni kweli?
Nyamaza.
Unanielewa? Nauliza yule bosi, nauliza kupigia simu, si apartment na mwenyewe.
Iko na mwenyewe.
Sasa ndio mimi nauliza mtu mwenye ako in charge wa kujua wakati kumetokea kitu ni wewe ama alikuwa apigie?
Labda
Unajua hata ni mimi nilimpigia.
Mm.
Mimi ndio nilipigia mwenye huku nikamwambia kuna mtu alikuwa amekuja
swali iko hapa.
Hatuelewani.
na
Hebu nyamaza nani?
Hata Samaritan, tulia kidogo.
amefanya nini? Anatishia usalama wetu.
Samaritan nyamaza.
Si tuko tugombani. Na kuuliza wewe ulikuwa unafaa kupigia huyu simu ama ulikuwa unafaa kupigia mwenye apartment?
Godfrey, naona
Mm.
ama huyu alimpigia simu wakati alisikia anatafuta mtu ya picha.
hii kitu iko hivi.
Mm.
Si mnaelewa mambo ya security nani?
Mm.
Nadhani mwenye nyumba anaweza kuwa deal na huyu jamaa direct.
Mm.
Ako na management.
Mm. Mm.
Oh.
Ama namna gani nani?
Ndio hiyo nauliza sasa.
Ako na management ambayo ina deal na huyu
Mm.
Huku hata kuna agent.
mtu. Unaweza nyamaza nani? Unaweza nyamaza tafadhali.
Mm. Mm.
Turudi tu hapa. Turudi tu hapa.
Mm.
Ulipigia hiyo management yako?
Oh, wewe umeandikwa na nini na mwenyewe ama umeandikwa na watu kama?
Umeajiriwa? Una deal na security firm ama
Sisi kuingia kazi, sisi kuingia job, naajiriwa na mwenye nani?
Oh, mwenye plot sasa direct.
mwenye nyumba? Kwa hivyo una deal na mwenye nyumba direct.
Kwa hivyo
Okay, ulimwambia?
Yeye nimepigia.
na akakwambia nini?
Nimeongea naye na yeye. Sasa amesema ngoja niseme kwa sisi kamera kama naona hiyo mtu.
Hiyo ilikuwa kabla ya huyu kuripoti ama ilikuwa ni baada ya wewe kuripoti?
Bado yeye hajapigia huyu simu. Ameongea kwanza na nani mwenye nyumba.
Oh. Okay, kwa hivyo ndio uko na simu hapo? Hebu leta hiyo simu kidogo.
Umesema hujui huyo mtu?
Yeah.
Na hii tabasamu unampea hapa. Ona hapa unapea huyu jamaa, huyu mwanamke tabasamu. Huyu si girlfriend yako.
Si anashika mkono alafu tunaongea sasa, anauliza, namwambia wewe umetoka wapi?
Na unaanza kucheka. Aha. Aha.
Mm.
Na kwa nini ameingia bila taarifa?
Ndio wewe unacheka sasa hapo.
Sasa ndio mimi anacheka hapo sasa.
Mm.
Ati unacheka.
Zani nini ilikuwa inakuchekesha hapo?
Nini ilikuwa inakuchekesha?
Unanifurahisha. Sasa si Masai alikuwa anacheka mrembo amekuja hapa.
Mtu anakuja kuiba huko unacheka naye.
Kwani angechekea mrembo?
Mrembo gani? Mwizi ni mrembo. Huyo ni mrembo.
Lazima angefurahia Masai ameshikwa mkono na mrembo.
Huyo hata anafaa andikishe statement.
Masai, hujaiona mwanamke?
Masai
Mimi
Eh.
We.
nimeona wanawake kwa wengi sana.
Masai majina yao ni ngumu.
Umeona wanawake wengi na mbona ulikuwa unacheka cheka na uko kazi?
Ona kama anaitwa Lolo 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 sijui ni.
Olole.
Masai. Hii majina ya Masai unasoma aje sasa? Ngoja nione hapa. Yao yote ni ya Masai yote.
Eh, bu mrefu nitakupigia wewe.
Hakuna ingine anaitwa sijui G4. We.
Masai. Masai. Hii tabia ambayo kwani hiyo ama nyinyi mnachukuliwa tu hivyo kiolela olela nyinyi hata mpelekwi training.
Hata olo ati Ololangamu.
Mnapita training yote mkikuja kuajiriwa kwa hizi manyumba.
Kwa hizi manyumba.
Mnapitia mafunzo yote.
Ololangamu Jakaya. We, hiyo ni Jakaya Kikwete ama nani?
Eh.
Sisi kuingia kwa job, sisi tunaanza tu,
Mhm.
Nyingine.
mtu anakuja kutafuta job kama mtu sahi.
Sasa hata Masai kama namba anaweza kuwa na namba alafu ni dial sio mingi,
Mtu wote anaanza kuja kutafuta job.
Mhm.
Nasa kwamba job anafanya kazi.
nitaenda message.
Mhm.
Message, message.
Kwa hivyo umpitie mafunzo yote.
Mtu hakuna kusudia
Ah, hii ni correct message.
Hata sioni simu yake,
mambo yote ya treni.
Mhm.
sioni kitu cha
Hii sio gari.
Mhm.
Najua kama mtu anaenda kuendesha gari sasa ndo anaanza anaenda sasa kuenda hizo
Hata ana
Ati sio gari.
mambo mengine.
message, kwani andikangi message?
Hii sio gari, hii anafanya job kama nyumbani
sasa Masai.
Andike
kwako.
Mhm.
message.
So umekuja kuomba kazi.
Maybe tuangalie kwa M-Pesa.
Lazima aanza
Kwa
Unajua the moment
kazi.
M-Pesa kama ame
unafanya pahali kama security inamaanisha unalinda maisha ya watu, unalinda mali ya watu
receive tuone kama tunaweza.
Kuna ingine
na maisha yako mwenyewe. You begin by yourself. Unaelewa? Unaanza kujiprotect wewe.
ni
Unaelewa? Unajilinda kwanza ndio ulinde mali ya watu na ulinde watu. Unaelewa? So wakati unacheka cheka na huyu mtu, hauoni una endanger your life na
hata hapa sioni kitu. Simu yake anajua hata haina message hata ya mtu kuandika.
Mimi nilicheka na huyu mtu.
unaweka your
Nimemuuliza tu, nimemwambia wewe anaenda wapi?
Hata ile naona tu ni ya Safaricom. Safaricom, Safaricom.
Mara kwanza amesema anaenda kwa nani? Kwa ofisi au kupiga kamera.
Kwani simu yake ndio oh, ndio hapa tunakuja hapa inbox.
Hiyo muda mimi ameenda kusoma kwa CCTV camera, ameenda kwa hiyo kona haifai kuingia.
Ah, hivi.
Sasa hiyo muda sasa mimi ameenda kushika mkono hivi.
Unajua ni button. Hapa sasa.
Hiyo muda sasa anataka kasirike.
Zake ni please call me.
Najua sasa
Please call me.
Na hii naona ni ole bon.
watu kwa nani?
Ni ole
Olele sijui wale wanaanza na
Kila mtu kwa nani
sijui
malolo.
akili yake. Mimi anaasa hata kama amekasirika lakini anaonyesha tu anacheka.
Haya ni hata hii si ati tunukiwa. Hizi ni mambo za gift za
hizi ni
Lakini juu mwili yangu kama amekasirika kubaya.
nini? P what
PG please call me sawa.
Kwa wakati hiyo mimi siwezi hata kukasirika. Hata mtu kukasirika mimi anachekea tu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo sio shida. Anaanza kuona mimi amecheka lakini kwa nani, kwa moyo wangu najua mimi amekasirika.
Atijiandikishe. Imagine zake ni vitu za Safaricom.
Godfrey, huyu jamaa ananiambia hawapitii training yoyote.
Yes. Oya, Oyanan.
Oyanan.
Aya.
As you proceed, anasema hawapitii mafunzo yoyote.
Yeah.
Wanachukuliwa tu, anasema ati hii sio gari. Lazima upitie mafunzo. Bora unaweza kazi, unachukuliwa tu.
Most of our security hawakuna mafunzo mengi.
Ndio maana hana uniform.
Hakuna mafunzo mengi. Yeah.
Mtu kuingia kazi kama amekuja kuingia kazi, huwa anaanza hata huwa anaanza kuchukua mimi napeleka mahali mwingine. Anaweza kana hii kazi yako haina uniform. Mimi anaanza kufanya na hii kazi yangu tu.
So Masai, Masai, shika simu yako.
Shika simu yako basi.
Masai yako hana shida, simu yake ni majina tu makinololololo, sijui loi what, hiyo ndio mimi nimeona.
Yeah, sasa. Yeah. Hata M-Pesa yake hana haja.
Kwa hivyo
So
Sina hata hiyo mimi hata hiyo line ya
mmeelezana naye.
na kutoka hiyo siku Masai alikuchukua namba yako ya simu?
Safaricom.
Huyo mama hakuchukua namba ya simu yako?
Nani?
Okay. Alikuambia atarudi tena?
Hajachukua.
Oh.
Hajasema narudi na hata mimi nimemwambia sitaki kumuona wewe hapa tena.
Oh.
Maana naona wewe sio mzuri.
Okay.
Okay.
Kuna kitu anafanya hapo na hata mimi sasa hata mimi kufikiria hiyo mtu
Hebu nini, peana namba ya simu yako hapa. Peana namba ya simu hapa.
Nipatie namba yako.
Peana namba yako ya simu tena.
Nipe namba yako sasa.
Unaijua kwa kichwa?
mimi sijui kwa kichwa.
Leta.
Chukua yangu.
Umesave mahali ama
Si Airtel.
Chukua yangu nipigie.
Mimi nilikuwa na Airtel tu.
Chukua yangu nipigie. Uko na Airtel?
chukua tu ile venye utapeana upige simu.
Uko na namba ya Airtel nani? Uko na Airtel nani?
Mimi?
Eh.
Niko na Airtel.
Haya, mpe namba yako ya Airtel ndio akupigie so that tuweze kupata namba yake in case of any information tulikuwa tunaweza mfikia.
Leta niweke yake. Leta niweke yako hapo hivi. Imezima nani? Anaitwa nani?
Masai.
Masai, wana unlock aje hiyo yako?
Hivi.
Lakini nimewambia Masai anafaa andikishe tu statement sababu mimi hiyo mambo yenye
Nini Samaritan, si umetuita tufanye kazi? So wacha tufanye kazi.
Hii kazi.
Hautafanya venye tunafaa kufanya ndiye afanye, si ni kweli?
Samaritan, hii kazi ungekuwa unaiweza ungejifanyia. Ndio maana ulikuja kuripoti.
mimi nataka huyo mtu mwenye ameonekana hapo. Mimi
7
Lakini
nataka ijulikane ni nani mwenye nimehama kule sababu ya kuibiwa.
We are in the process of kuarrest huyu mtu.
6 7 6 9 7.
You understand my point? Be patient. That's why we are here. Hatuwezi kuwa umetuita tukuje kusaidia na unataka sasa kutusaidia kukusaidia. Ama namna gani?
Ni sawa, acha ningoje nione.
Kwa mpole. Umeshachukua nani? Godfrey.
Acha ni flash kwa yangu nione kama itaingia. Ndio hiyo.
Na sawa.
Hii inaanza na nini? Unaitwa Freddy Airtel. Kwani namba ni yako?
Gani?
Mbona inajiita Freddy Airtel?
Imetoa tu.
Eh?
Hiyo imetolewa tu hiyo line.
Imetolewa na nani?
Na hiyo mtu anauza hiyo line.
Umesema jina yako ni?
Namba line ni yako ama ni ya nani?
Hii mimi hiyo line amepewa tu na mtu mwingine.
Haukuregister mwenyewe? Na kama anaweza kuwa amefanya makosa ya kupatia line ya wenyewe?
Kwa nini?
Hiyo mtu.
Eh.
Mimi hiyo muda ya anatoa hiyo line, mimi niko hapo.
Kutoa line alitoa wapi sasa?
Nauliza aje, Masai, hii laini ndio umekuwa ukitumia?
Hii line imetoa juzi tu.
Okay.
Sasa unajua hauna line nyingine, mbona unatupea Airtel unasema ndio tutumie? Tunataka yako yenye umeregister na jina yako.
Uko na line ya Safaricom?
Mimi sina line ya Safaricom.
Wewe ni Mkenya? Wewe si Mkenya?
Wewe unatoka wapi?
Nimetoka Dize.
Wapi?
Tanzania?
Sasa hiyo.
Oh, matajiri nao kuajiri ajiri watu kiolela kiolela hivyo.
Sasa kama namba si yako.
So kwa Ilala, mtu anaweza kwenda mahali mwingine anaweza kupata kazi mahali yoyote. So anaweza kutaka mahali mwingine anaenda kufanya kazi, hata anaenda nchi nyingine. Hiyo mtu hajafanya makosa.
It's a crime.
Maisha ni popote.
Na ndio maana umeulizwa na huyu, umeulizwa na yule Godfrey kama uko na uhakika kwamba ile namba ambayo ulipewa na mwenye alikupea hakuwa amefanya makosa mahali uanze kutafutwa wewe. Si umeulizwa hiyo swali, hujajibu?
Sababu inasema Freddy, Freddy ndio mwenye namba, Freddy Airtel. Wewe umesema unaitwa nani?
Mimi anaitwa Elia. Najua kwa nini umetolewa hiyo line hivyo. Mimi sina idea huku.
Okay.
Kwa hiyo anaenda sasa kuomba mtu nitolee hiyo line, lakini hiyo muda anasajili hiyo line mimi niko hapo.
Uliingia Kenya aje?
Ni Mumasai mwenzako
Mwenye alikupea namba, hii namba anatoka wapi? Yako wapi?
Niko tu hapa Kenya.
oh, ni Mumasai mwenzako? Okay.
Mtu tu kama nyinyi.
Oh.
Ati mtu kama sisi.
Masai anajielezea tu, ako sawa. Ako sawa. Sasa hii namba tumechukua, tukikuhitaji tutakupigia, si ndio?
Hiyo namba kupiga ni kwa sawa, naweza kuja muda yote, lakini nilikuwa nataka nikuulize, nyinyi hajasema majina yenu na hajasema anakuja kutafuta kitu fulani hapa.
Mimi naitwa Godfrey. Alafu si yao watakuambia tena majina yao. Kila mtu ajiseme.
Naitwa Dennis. Naitwa Dennis.
Alafu hiyo muda sasa imeingia.
Mimi naitwa Mr. Mailu.
Sawa, sijakataa. Sasa hiyo muda nyinyi imeingia. So umesema nyinyi ni polisi. Mimi nyinyi umeita hapa ni ya hiyo kazi nimekuja kuuliza hapa. Na kazi yangu nikaangalia pale getini. Kwa hiyo hata hii kazi sasa hii nyinyi nimeita mimi hapa, hiyo sio kazi yangu. Mimi nafanya kazi pale getini, mimi ni soja.
Unaongea na kiburi ati si kazi yako, na wewe ulionekana ukiwa umeshika gaidi hapa
Inakuhusu kwa sababu
Na Masai yako sawa.
inakuhusu kwa sababu sikiza,
Asiongea vibaya, andikishe statement.
Masai yako sawa.
Samaritan, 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 Samaritan.
wacha kupeleka huyu jamaa mbio hivyo. Sikiza kwanza.
Masai yako sawa.
Masai hana makosa ako nayo, yeye anajielezea na ni mzuri, anacooperate, anazungumza. Sisi tumekuita Masai kwa sababu tumeangalia hapa tukakuona wewe, unaelewa? Na huyu mama sisi tunamjua, ndio maana yeye ametuita. Sisi ni afisa wa polisi, tunafanya uchunguzi kumhusu, kuna kesi yako nayo kubwa. Sasa venye amekuja hapa na akaona yeye uko na yeye, ikampea wasiwasi kwa sababu yeye anafanya nini? Yeye amekomboa hapa, si ako na hizi office.
Usimchukue ati huyu ni adui yako.
So yeye lazima akuwe na
Huyu si adui.
Mimi anaelewa, anajua mambo ya mabosi.
wasiwasi.
Lazima bosi kama kitu ameingia hajaona mzuri, lazima sasa achukie nani?
Lazima akuwe na wasiwasi. So wasiwasi yake ni amekushangaa kumuona na yeye na huyu mama ako wanted, huyu mama anatafutwa. Unasikia? Ndio sababu umeona tumekuja hapa tunajaribu kufuatilia, tunataka kujua ni nini anafanya hapa. Huyu mama kuna wakati alikuwa na huyu alikuwa na studio mahali kwingine ikaibiwa, kufuata ikaonekana huyu ndiye alifanya nini, alitumana. Tena tunamuona amekuja hapa na hapa ni kugeni sana, ni mbali penye hatuwezi tarajia ati anajua. Naelewa? So ndio maana nimechukua hiyo namba yako na kuambia shika simu yako. Hii simu Usijaribu kubadilisha. Si umesema unafanya hapa kazi?
Na uko na kibali yote? Uko na kibali?
Ama afande hiyo simu si tungechukua tuende nayo?
Aje?
Naona haina haja kwa sababu tutamhitaji.
Tutamhitaji tu.
Tutampata aje? Na swali ni uko na kibali?
Sitampata hapa. Si anafanya hapa kazi.
Ya huku au
Okay, ile yoyote uko nayo.
sina.
Ulikuja aje? Nani alikuleta kwanza huku?
Nyumbani hauna kibali?
Nyumbani huko lakini sijachukua sasa.
Mwenye alikuleta huku ndio ukakuja kufanya kazi hapa.
Ni nani?
Sasa nikuulize hapa ndio nini? Mlifanya aje? Yani document zako zenye zilikupea ile uhuru wa kufanya kazi hapa ama ile uwezo wa kufanya kazi hapa ni nini? Kwa sababu
Unajua umeongea kizungu nani? Hiyo document hataelewa. Anauliza kama uko na kitambulisho.
Ah, umeelewa. Hiyo imeelewa. Sisi kitambulisho kule kwetu haifanyi kazi huku. Kwa hiyo sina haja ya kubeba.
Na iko wapi?
Na sasa ndio nakuuliza, ukiandikwa kazi kama hapa ni nini walifuata ndio wakaona wewe unafaa kufanya kazi hapa?
Hata kama sisi tumeingia hapa kazini, kama anasema sina hiyo nani, sina hiyo ID, hao tu anaanza tu kusema so hao ni ya Masai, anaanza kufanya kazi tu.
Okay.
Lakini nadhani hii
Unajua Masai wa Tanzania na Masai wa hapa hawana tofauti yoyote.
Okay.
So sisi
Hawa ni
Oh,
tuko
kitu moja.
tofauti tu hao ID ya huku hawana, lakini wale wa
Hawana kitambulisho
ID tu.
Kenya wako.
lakini ni the same.
Na si unafaa utembee na yenyu ile yenye inaonyesha wewe ni Mtanzania na hamuna hiyo.
Nimeacha nyumbani.
Na ulikuwa unakuja aje sasa bila ID?
unakaa mbali wapi?
Niko mbali.
Wapi exactly?
Acha tu nini. Okay, so Masai, si tukikuhitaji tutakuita, si ndio?
Asante sana Masai, tumefurahia sana.
Si sawa?
Sawa.
Unaweza enda nani? Samaritan, fungulia hii mtu itoke. Tumeshukuru.
Haya.
Uende salama.
Sawa.
Ufanye kazi yako mzuri, sawa?
Sasa iko hivi, Mailo.
Nani rudi pale.
Mailo.
Yes.
Hiyo ni nini umesema?
Iko sawa, kila kitu niko nayo.
Nimechukua, si ndio?
Yeah.
So tutaona venye itakuwa. Tutaona ndio hiyo hapa. Kuna lingine kweli? Si tuko sawa? So, Samaritan, sisi tuko sawa.
Mm.
Hebu ingia hapa Smart katikati.
Wacha tuone.
Ingia hapa. Smart rudi.
So mmenisaidia aje?
Rudi pale.
Mm.
Oh, hii iko sawa tu, si ukishaweka hivi hakuna nini sasa, si ni kuenda tu kunini na hiyo. So iko hivi Samaritan.
Mm.
Sisi wacha tuifanyie kazi, eh?
Mm.
With the information.
Juu ni kweli ni kwamba tumeshuhudia na tumeona huyu ni Liz.
Mm.
So kazi yetu tu ni kufanya nini? Kwa sababu unajua tujaona mtu mwingine hapo, kama tungemuona kuna mtu mwingine, mtu mwenye sasa unasikia huyo kijana venye anajielezea, kuna uwezekano awe anajua ama hajui, unaelewa?
Mm. Mm. Yeah.
So hatutajaji kwa saa hii. That's why tumechukua namba yake ya simu, tutakuwa nayo alafu tuone tena kitu ingine, tutaangalia tuone kama tutajua venye kutaenda, kwa sababu yeye amesema hakujua, tumefuatilia, umesikia amesema hata huyo hakukuja na gari.
Mm. Mm.
Huenda alikuja na gari akawa amesimama nayo mbali akaona afiche white.
Mm.
Hiyo pia tutajua. Sasa ile kitu iko tu ni Masai, tutajua kama venye amesema tu, tutamfuata tuone venye atakuwa.
Mm.
Wasiwasi yangu tu ni vile namba naona pia tena registration yake si ya namba, si yake, line si yake.
Mm.
Lakini hiyo si issue. Kama anafanya tu hapa kazi, alafu unajua Masai mara mingi ujanja mingi hakuangi naye, sidhani kama anaweza disappear.
Mm. Okay.
Atakuwa tu hapa kwanza, sisi tutamfuata polepole.
Mm.
Alafu tujue na yeye pia anaweza tumika labda pengine kutusaidia tu na uchunguzi wetu.
Na akitoroka na unasikia si mtanzi. Sio jamaa mngeshika.
Masai hawezi toroka. Unajua Masai kulingana na
Kitu ambayo Samaritan hajajua, unajua unajichanganya Samaritan.
Mm. Mm.
We are officers, eh?
Yeah.
We can look at you and then we judge you.
Mm.
Sasa out of our own judgment, si tunaona, mimi kwangu naona Masai anakaa innocent sana.
Mm.
Ama umeona aje nani?
Hata mimi naweza kusupport juu unajua tu
Wewe unaona?
Masai is very very innocent.
anaongea tu direct. Kitu nasema tu tutamfuata tu. Yes, unaona ametuelezea venye kulikuwa na venye kumeenda. So kitu tutafuata, tutafuatilia tu. Unajua sasa Liz saa hii ni criminal mwenye tumeishi kutafuta.
Kitu
Mm.
Si ni kweli?
ambayo tumechukua, kitu ambayo tumefanya, tumechukua details za Masai ambayo niyo namba yake kwa saa hizi sababu ana kibali.
Mm.
Na vile umesikia,
Alafu ukiangalia message yake hakuna namba hata ya mtu wote ati anaeleweka, hata hakuna message yote unaweza sema
Ama transaction zote za pesa wewe.
in case we need more from him,
Hana.
Mm.
tutamcall tu. Usikuwe na wasiwasi.
Ah, sawa basi. Sawa.
So si iko sawa, si wacha tuende tu.
Yeah.
Tusione kitu ingine sasa. So si ni kazi tutafanya tu, tuendelee kujua ni namna gani.
Okay. Sawa, basi ofisa nitakupigia tutaongea.
Okay.
Eh.
Sawa, haina shida. Hii simu ni ya nani?
Hii ni yangu hii.
Hii ni yako.
Niko na
Hii ni yangu ndio iko.
Oh, sawa.
Ah.
Sawa, haina shida.
Ah, thank you. Ah, sawa.
Sawa, acha si tuone namna gani.
Nisaidie na microphone eh.
Oh, ningeenda nayo sasa, sijui ningeenda kufanyia nini.
Sasa tuongee.
Nitoke. Sawa sawa.
Utakuja tutoe nje bana.
Acha.
Akuja tutoe nje.
Yeah.